Ya siasa za mswada wa fedha na nyongeza ya ushuru nchini zilishamiri hafla ya mazishi ya mwanasiasa Kundu Kong'ani, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugine Wamalwa amewataka wabunge kutoka kaunti ya Bungoma kupinga mswada huo bungeni ifikapo Juni 16 wakati wa utawasilishwa. Viongozi kutoka magharibi waliohudhuria mazishi hayo aidha wamepinga pendekezo la Rais William Ruto la kukata asilimia 3 ya mshahara wa wafanyakazi wa umma kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa nyumba.
Kwa siasa wanasema there are no permanent friends and no permanent enemies, but there are only permanent interests. You must ask yourself, when you go there, whose interest are you representing? Sababu ukienda uongeze ushuru vile imependekezwa kwa hiyo bill, sio Ruto ataumia, sio Raila ataumia, ni mtu wako hapa Bumula ndiye ataumia zaidi. Mtu wako wa Kimilili na Webuye ndio wataumia zaidi. Hawa jamaa wanakula vizuri sana.
Ile mswada yoyote inakuja inanyanyasa wananchi, mimi siko na hiyo kabisa. Mimi sitambui Mheshimiwa Ruto bapinga mambo ya kuongeza ushuru wakati Uhuru alitaka kuongeza. Nini imebadilika sasa? Wewe kiongozi wa Hustler, nini imebadilika sasa? Umeachana na Hustler, unataka kuongeza ushuru. Mimi Wanami wa Mboka wa Bumula nasema no.
I support William Ruto. But on terms of kutoza ushuru kwa watu wa Kenya, I have been very clear, I don't support that. I am a teacher by profession. Kuna walimu hapa, dada za Vitalis. Mwalimu anaenda nyumbani na payslip ya 2000 shillings at the end of the month. Amechukua loan, amejenga nyumba. Polisi ukiangalia nyumba yake imepiga magoti.